Haya, wimbo ya national anthem. Naomba tutulie ili tuweze kuingia kwa national anthem.
Sasa mimi nataka niweke challenge kwa viongozi wenzangu. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule Gen Z. Sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu?
Hakuna siku hata moja wameongea mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya afya, mambo ya kutafutia vijana ajira, mambo ya masoko. Kila siku ni jamii hii, jamii ile. Kila siku ni mambo yao ya ubinafsi. Na mimi nataka niseme ile maneno tumeona hapo nyuma, hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manung'uniko na kwenda mbele. Sasa wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo.
Na nimwambie former deputy president, kwa sababu mimi ni chairman pia wa National Intelligence Service, ameongea kule Amerika akisema ati yeye anafuatwa na officers wa National Intelligence Service 40. Rigathi Gachagua, there is no officer from the National Intelligence Service who is trailing you because you are just simply running away from your own shadow.